Na naamini nyote mtakiri hivyo kwamba kwenye jamii yetu kuna mambo hayaendi sawa, na ndiyo maana tukawa tumekuwa tukisema sana kuhusu masuala ya vijana wetu, lakini na malezi kwa ujumla, lakini pia na hizi kuwa na akhlaki njema. Hili lote linatokana na kutokufuata maelekezo ya kitabu chetu kitukufu, lakini maelekezo ya kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa naomba nikumbushe hapa, na hili nimekuwa nikilikumbusha sana kila ninapopata nafasi. Wazazi ndio sisi, walezi ndio sisi, tusisahau wajibu wetu. Tukilitekeleza hili vizuri, basi haya mengine yanayojitokeza tokeza tutayapunguza kwa kiasi kikubwa, na ikiwezekana tunaweza tukayaondosha kabisa. Kwa hiyo nikuombeni sana wazee wangu, suala zima la amani na utulivu ndani ya nchi yetu tuendelee kulilinda. Wako watu wanasema kila siku tumnahimiza jambo hili. Naam, na tutaendelea kuhimiza hili, kila tukipata nafasi tutaendelea kuhimiza. Tuitendee haki nchi yetu, na kuitendea haki ni kuhakikisha kwamba tunahimizana katika mambo mema, na hivi Qur'ani ndio ilivyoelekeza: himizaneni katika mambo mema na katazaneni mambo mabaya. Suala la amani ni jambo jema sana, na hili kila pahala ni msingi mkuu wa maendeleo ya nchi yoyote duniani. Kila mmoja kwa nafasi yake, tuendelee kuiombea nchi yetu, kujitakia kheri wenyewe, lakini pia tuendelee kumwombea kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ampe nguvu aweze kuyatekeleza yale ambayo ameyaahidi, na tumpe mashirikiano makubwa sana, maana mtu mmoja hawezi kufanya kitu. Serikali ni watu na watu ndo sisi. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na kila balaa na atupe kila lenye kheri. Hili nadhani ni jambo muhimu na litaendelea kutusaidia, hasa ukiamini kwamba sisi sote ni Waislamu na tunaamini kwamba tukimwomba Mwenyezi Mungu anatupa.